Albukau ala almayit, kumlilia maiti. Watu waliofiwa wanalia kwa ajili ya mauti wao, huzuni imewapata. Lakini sasa hapa utawekewa viwango vya kulia, sio unalia tu, viwango vya kulia. Albukau ala almayit, kumlilia maiti aliyekufa. Anasema yajuzu albukau ala almayit, inaruhusiwa, sio lazima, inaruhusiwa kumlilia maiti, sawa. Min ghairi nauhin wala shaqqin thawbin wala shaqqi thawbin wala darbi haddin. Anasema inaruhusiwa kumlilia maiti, lakini min ghairi nauhin, bila kulombokeza, wanasema Waswahili. Nauhi ni kufanya nini? Ni kulia kwa kusema sasa umekufa, sisi tutaishi na nani? Tutaishije? Wewe ndio ulikuwa nguzo yetu, wewe ndio ulikuwa unatulisha. Hairuhusiwi kulia namna hiyo. Wala shaki thaubin, wala ukapata na huzuni kiasi kwamba ukachukua nguo ukaichana kwa huzuni, kwamba wewe umepata na huzuni kubwa sana. Wala darbi haddin, wala kujipiga, yani wakati wa kulia mtu anajipiga, la la, hairuhusiwi. Na tunawashangaa sisi Mashia wanamlilia Huseni, wanajipiga pamoja na kujichanja. Laisa minna man shaka aljuyuba. Mtume anasema si katika tabia za kulia katika Waislamu yule anayechana nguo wala anayejipiga. Hakuna kulia kwa Kiislamu kwa kuchana nguo na kujipiga na kulombokeza. Kuruhusiwa kulia, mtu anaruhusiwa. Kuruhusiwa kulia, unaruhusiwa kabisa kulia, lakini mtu asitoe wasia wa kulia kwamba mimi nikifa mlie sana. Mtume anakataza. Mtume anasema innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, maiti anaadhibiwa kwa watu wake kumlilia. Sawa? Maiti anaadhibiwa kwa watu wake kumlilia. Wanazuoni wanasema ikiwa hadithi hii ni sahihi, ni ule aliyetoa wasia kwamba mimi nikifa mlie, mlie sana, kama walivyokuwa wanafanya Makuraishi, kwamba mimi nikifa hapa mlie mwezi mzima hapa, kulia tu. Mwezi mzima hapa watu walie tu. Na leo maal asafi shadidi, kuna watu wanakodishwa kwa ajili ya kulia. Haya, wewe uliyaona wapi? Yaani mtu hana hata uchungu wa huyo marehemu, eti anakodishwa aje kulia. Jamani, hizi sasa njaa zimehama tumboni, zimeenda kichwani. Imekuwa biashara, unawalipa watu wanakuja kulia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume mwenyewe amelia wakati amekufa Ibrahim, siku limepatwa jua, kafa mwanae Ibrahim. Kafa mwanae Ibrahim. Mtume anasema al-ainu tadma wal-qalbu yahzan wa inna lifiraqika ya Ibrahim la mahzunin wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema macho yanatoa machozi na moyo unahuzunika, na sikukukosa wewe Ibrahim, nyoyo imepata huzuni, lakini hatusemi isipokuwa lile linalomridhisha Mola wetu. Tumekalia bwana, na wewe lia. Na kulia sio lazima upige makelele. Kulia machozi yanaweza kuwa yanakumwagika tu, huku vile vile ni kulia. Ni kulia. Na wengine badala ya kulia wanapiga makelele. Wewe unaweza kwenda na mwanamke msibani, mguu mosi mguu pili, mmetoka huko mnazungumza vizuri, unamwambia nyumba ya msiba ile, shekhati imekuwaje bwana? Yaani hayo machozi ndio ulikuwa umeyatayarisha kabisa hapa, wakati tumetoka huku tunacheka huku, ukimwambia nyumba ile pale tayari. Na wale wanawake walioko mle ndani sasa wakimsikia naye mgeni kaja, analia na wao wanalianzisha mle ndani. Sasa haya mambo sasa ni shida kwa kweli. Ni shida. Sauti ya mwanamke haitakiwi kusikika, iwe ni mawaidha, iwe ni swala, iwe ni kilio. Watu walie kwa stara, kila mtu achunge mipaka yake. Sio kwa maana kulia ndio kumekufanya wewe mwanamke uvuke mipaka kwamba sasa ndio ulie kwa sauti. Sisi tumeelewana? Na sasa hivi nimeona kuna mambo yanaanzishwa na akina mama kwenye misiba. Wanajikusanya akina mama kama kule uwani, wanaanza kuimba sikuimba, sijui hata wao wanasema adhkari gani sijui, wanaanza kuimba kaswida si kaswida. Jamani, nyinyi mmekuwa mnawaiga wasiokuwa Waislamu. Wakina mama wa Kiislamu wamekuwa wanaiga sasa misiba isiyokuwa ya Waislamu, yaani na wao wametunga nyimbo zao za Kiislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utawakuta uwani kule wanaendelea tu na nyimbo zao, wenye kufanya dhikiri kama kule kusini, wengine wanaimba nyimbo lakini zile zinalombokezwa za dhikiri zikiri zile, lakini ni msibani. Sisi tumeelewa? Hayo yote ni mambo ambayo hayajuzu, hayafai. Ile ni nyumba yenye huzuni, watu wakae na huzuni zao. Sio maana yake huzuni upige kelele, au maana yake ili uonekane umelia sana ndio upige makelele sana. Unaweza kuwa unapiga makelele sana, kumbe hata kulia kwenyewe ulii, machozi hayatoki, wewe unapiga makelele tu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo yajuzu albukau ala almayiti, inaruhusiwa kisheria kulilia maiti, kumlilia maiti aliyekufa, kwa sababu akifa mpendwa wako moyo unapata huzuni, Moyo unapata huzuni, hasa anapokufa mtoto wa muumini, malaika wakachukua roho yake. Mwenyezi Mungu anawauliza, mmechukua kipenzi cha mja wangu? Anasema tumechukua. Anasema amesema nini mja wangu? Wanamwambia istarja, amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu anasema basi nakubashirieni kwamba nimemwandalia pepo, nimemwandalia pepo. Lakini min ghairi nauhin, kusiwe kulia kwa kuomboleza. Kuomboleza. Wewe ndio ulikuwa nguzo, wewe ndio ulikuwa kila kitu, sisi tumeumbuka sasa leo. Mtu analia hivi, anazungumza haya maneno. Sasa tumekuwa kama Makuraishi, mtu akifa mtu bwana mkubwa wanalia kama hivi, nani atapokea wageni? Maka heshima yake imeondoka. Wewe ulikuwa ukilisha watu, ulikuwa ukinyosha watu, watu walikuwa wanafikia nyumbani kwako. Sasa haya sheria inayakataa. Wala shaki thaubin, wala kuchana nguo, wala darbil had, wala mtu kujipiga mashavu.
wakati wa msiba. Sasa hii sio tabia ya Waislamu, na hasa hasa Ahlusunna wal Jamaa. Tabia hii wanayo Mashia ambao lakini wanajikatakata kwenye kifo cha Huseni tu, wakifiwa na baba zao wala wajikati, wanajikata kwenye kifo cha Huseni tu. Na haya makatazo yamekuja kufanya mambo ya namna hiyo. Kama ikiwa kuchana nguo kumekatazwa, vipi wewe ujichane mwili? Ni mimbabi aula ya harum, ni haramu. Kama kuchana nguo kumekatazwa na kujipiga bila kutoa damu kumekatazwa, basi kujipiga na kujichinja na kujikata kunakatazwa zaidi.